Grace Ngailo ni mtumishi wa Taasisi ya Uwekezaji Tanzania UTT AMIS. Kama wengi tunavyojua, kazi kubwa ya UTT AMIS ni taasisi ambayo tunasema ni taasisi ya uwekezaji wa pamoja, ambapo watu mbalimbali, ikiwa ni mataasisi au mtu mmoja mmoja, makampuni, wanakusanya pesa zao kwa maana ya kwenda kuziwekeza. Kwa pesa hizo anapewa UTT AMIS kama meneja ambaye anakwenda kuwekeza pesa hizo baadaye ya wale wawekezaji. Hasa faida gani wanapata hawa wawekezaji kuweka pesa zao kupitia taasisi ya UTT AMIS? Ni kwamba nia kubwa ya serikali kuunda taasisi hii kwanza ni kuweza kuwasaidia wananchi kushiriki katika masoko ya fedha na mitaji, ambapo inawasaidia wananchi au wawekezaji kuweza kuwekeza katika masoko, kwa mfano katika masoko ya hisa, katika masoko vile vile ya hati fungani. Sasa lakini vile vile wanapoweka pesa zao kwa UTT AMIS, unakuta kwamba wanapata faida ambayo tunasema faida shindani ukilinganisha na masoko mengine ya aina hiyo, kwa sababu tu tunasema umoja ni nguvu. Kwa wananchi wanapoweka pesa zao pamoja au wawekezaji wakusanya zile pesa, zile pesa zinakuwa nyingi. Kwa UTT anapoenda kuziwekeza zile pesa anapata faida nzuri kuliko ambayo mtu mmoja mmoja angeenda kuweka pesa kwa kiasi kidogo na kupata faida ambayo ni ndogo. Hasa nia kubwa ni kwamba ni kuwasaidia hawa wawekezaji waweze kuweka akiba zao, lakini tunasema ile akiba ambayo inazaa faida. Kama tunavyojua kabisa kwamba watu wengi wanaweka akiba, lakini sometimes tujiulize, je, hizi akiba ambazo hawa wawekezaji wanaweka zinazaa faida au zinapungua? Kwa hiyo idea ni kwamba huyu mwekezaji hata ambaye ana kipato cha chini kabisa anaweza akanufaika na uwekezaji wake kupitia UTT AMIS, kwamba akaweka pesa zake katika mifuko yetu na ile faida, ile pesa inazaa faida with time. Na kama tunavyojua kwamba katika uwekezaji tunasema mafanikio katika uwekezaji ni muda na nidhamu. Kwa unapo muda, mwekezaji anapoupa muda uwekezaji wake, kwamba anaweka pesa kwa muda mrefu, lakini vile vile anapokuwa nidhamu ya fedha, nidhamu ya kutunza fedha na kujiwekea malengo na mipango, kuendelea kuweka pesa sasa na mipango aliyojipangia, ana uwezo wa kutengeneza faida nzuri sana na kukuza kipato chake. Sasa hebu tuangalie UTT AMIS inafanyaje kazi. Kama wengi tunajua kwamba UTT AMIS inapofanya kazi tunasema inawekeza pesa katika masoko ambayo hata mwekezaji mwingine anaweza kaenda moja kwa moja akawekeza pesa zake huko. Tunawekeza pesa katika masoko ya hisa kupitia soko la hisa Dar es Salaam, lakini vile vile tunawekeza katika hati fungani za serikali kupitia benki ya BOT, lakini vile vile katika baadhi ya makampuni ambayo yanafanya vizuri. Hasa ile faida inayopatikana inarudishwa kwa mwekezaji. Kwa kinachotokea ni kwamba wananchi au wawekezaji wanamtafuta kama meneja, wanamwamini meneja ambaye tunajua ni professional body ambaye ana utaalamu wa kuwekeza pesa na kuzaa faida. Kwa wao wanategemea kwamba taasisi hii izalishe ile pesa na ipate faida, faida ambayo itarudishwa kwa wananchi. Sasa uzuri, watu wengi wanauliza kwa nini niweke pesa ya UTT? Kwanza kabisa tunasema kwamba unapoweka pesa ya UTT ni kampuni ambayo ina usalama mkubwa, kwa pesa yako inakuwa salama, kwa maana ya kwamba ni taasisi ambayo iko chini ya serikali na inamilikiwa na kusimamiwa na mamlaka za kisheria ambazo kuhakikisha kwamba pesa ya mwekezaji iko salama na taasisi hii inafanya kazi kulingana na misingi au na taratibu ambazo zipo. Lakini vile vile mwekezaji anapata urahisi wa kutoa pesa na kuweka. Kwa maana kwa baadaye mwekezaji kwenda kuhangaika kutafuta hayo masoko, kwenda kuangalia hisa mbalimbali au kwenda kuangalia bondi mbalimbali zinazouzwa, anaweza akanufaika na uwekezaji, tunasema uwekezaji mbadala, au akatawanya uwekezaji wake kwa kupitia UTT AMIS. Akaweka pesa UTT, UTT anakwenda kuwekeza ile pesa, then faida ile mwekezaji anaipata bila wasiwasi wowote. Lakini kuna urahisi wa kuweka na kutoa pesa yake kupitia Simu Invest. Sasa hivi TTT wamezindua huduma ya Simu Invest ambayo sisi tunasema kwamba simu yako ni ofisi yetu. Kupitia simu yako ya mkononi, iwe simu janja au smartphone, mwekezaji anaweza akaweka pesa yake kuanzia kiasi kidogo kabisa kile ambacho kimeainishwa kwa mifuko yetu, na akatoa pesa muda wowote. Kwanza akaweka pesa kutumia mitandao ya simu mbalimbali, either Tigo Pesa, M-Pesa, Vodacom, kila mtandao wote wa pesa anaweza akaweka pesa yake mle. Lakini vile vile anaweza akaweka pesa kupitia benki ya CRDB, akaweka pesa kupitia benki ya NMB, lakini vile vile kupitia Standard Chartered. So mimi tumeweza kuengage hizo benki mbalimbali ambazo mwekezaji kama ana banki na hizo account, basi anaweza kuweka hela yake direct toka account za benki hizo, kwa maana ya CRDB, NMB, Standard, Stanbic, akaweka pesa zake huko bila masharti yote au bila makato yote makubwa. Kwa hiyo ina maana kwamba tumerahisisha uwekezaji, haina haja mwekezaji kwenda kutafuta sehemu nyingine. Una banki la CRDB, tumia app ya CRDB direct, utaingiza pesa yako kwenye akaunti yako ya UTT. Una benki la NMB, unaweza kutumia USSD short code au ukatumia app ukaingiza pesa yako kwenye akaunti yako ya UTT. Pesa yako kwenye simu yako mkononi, tumia mtandao wa simu, unaweza kuweka pesa. Kwa hiyo tumerahisisha uwekezaji. Lakini vile vile urahisi wa kutoa, unapotaka kutoa pesa yako ni rahisi sana. Unajaza fomu zetu za kutoa pesa kupitia labda tunasema unaweza ukaenda pale benki ya CRDB ambao sasa hivi ni partner ambao ni custodian wetu ambao wanatunza pesa zetu na tunafanyia kazi kwa karibu sana. Ukapata fomu zetu pale ukajaza kiasi unachohitaji, ndani ya siku 3 mpaka 10 utakuta pesa imeingia kwenye akaunti yako. Lakini vile vile una uwezo kama una access na internet, unaweza ukatuma ukajaza ile form ukadownload kwenye mtandao wetu kwenye tovuti yetu ya UTT AMIS na ukatuma fomu yako moja kwa moja kwenye email yetu na ukapata pesa yako bila wakati wote. Kwa hiyo ndio maana kwamba tumerahisisha, mwekezaji hana haja ya kuhangaika jinsi ya kuweka pesa au kutoa pesa, rahisi kabisa anapata pesa yake kwa faida iliyopo kwa wakati huo. Lakini vile vile urahisi mwingine ni kwamba mwekezaji anaweza kuendelea kuweka muda wote. Tunasema UTT ni kama kibubu chako, tunasema kibubu digitali ambacho mwekezaji anaamua kujiwekea malengo ya kupata kipato fulani kwa muda fulani. Kwa hiyo anaweza kuwekeza kidogo kidogo muda wote, yeye ndo anapanga atoe saa ngapi au aweke shilingi ngapi. Kwa hiyo ni mipango yako na nidhamu yako katika fedha ndio itakufanya wewe ufikie malengo yako. Sasa hebu tuangalie UTT, tuna mifuko mingi sana. Tuna mifuko kama 6 so far, ambayo mifuko hii inalenga mahitaji mbalimbali. Tuna mfuko unaitwa Umoja Fund, tuna mfuko unaitwa Wekeza Maisha, mfuko wa Jikimu, mfuko wa watoto, tuna mfuko wa hati fungani pamoja na mfuko wa ukwasi. Hasa mifuko hii kila mwekezaji anaweza kuwekeza kulingana na malengo yake, kwa dhamira yake nini katika uwekezaji. Hasa ukiangalia mifuko yetu tunasema ina viwango mbalimbali vya uwekezaji, lakini vile vile ipo ambayo inafaa uwekezaji wa muda mrefu, mingine inafaa uwekezaji wa muda mfupi, lakini ipo ambayo imelenga kukuza mtaji na ingine imelenga kutoa gawio. Hasa kwa leo tutajifunza, tutaangalia mifuko hii miwili. Tunasema mfuko wa Jikimu pamoja na mfuko wa Toto Fund. Tukianza mfuko wa Toto Fund, tunajua sasa hivi elimu imekuwa ngumu na tunasema kwamba kesho yetu hatuijui. Mzazi unaweza kuwa nafasi nzuri kesho, lakini je, kesho yako imekaaje? Umeandaa nini watoto wako? Kupitia UTT AMIS unaweza ukaandaa kesho ya watoto wako na kufanya kesho yao ikawa nzuri, ukatengeneza future ya mtoto wako, kuhakikisha kwamba mtoto wako anaishi kesho yake ambayo ni salama, lakini vile vile anaweza kufikia malengo ya kielimu kwa maana ya kusoma shule, aidha ukiwa katika hali mbaya au katika hali nzuri. Kwa maana yamkini leo una pesa nyingi, lakini ikatokea bahati mbaya kesho yako imekuwa sio nzuri, ukapata tatizo kazini, kipato chako kikakwama, mifumo yako ya fedha ikakata. Je, mtoto wako je, anaweza akafikia malengo yake ya kielimu? Lakini vile vile inawezekana Mungu akakupenda, asema Mungu amekupenda zaidi, ikatokea bahati mbaya mzazi amefariki, mtoto huyu anaishi katika mikono gani? Kwa hiyo unaweza kumwacha mtoto wako katika mikono salama kuhakikisha kwamba umemwekea akiba yake ambayo mtoto huyu anaweza akasoma akafikia malengo yake. Na wanaambia kwa tofauti gani kati ya mifuko wa watoto wa UTT AMIS na sehemu nyingine ambazo wanaweka wana mifuko na akaunti za watoto kama UTT, ni kwamba tofauti na sehemu nyingine, unapoweka pesa ya mtoto kupitia mfuko wa watoto fund wa UTT ni kwamba ile pesa inakuwa Unapoweka pesa ya UTT, kama tunavyojua wengi ni kwamba pesa yako inagawanywa kwa mfumo wa kipande. Sasa ile thamani ya kipande inavyokuwa ndivyo pesa yako ambavyo inakuwa. Sasa ukiangalia kwa mfano mfuko huu wa watoto umeanzishwa mwaka 2008. Kipande ilikuwa shilingi 100 tu, lakini sasa hivi kipande ni shilingi 573. Kwa hiyo angalia mtu ambaye ameweka kwa mfano shilingi milioni 200,000 kwa mwaka 2005, ina maana huyu mtu alinunua vipande 20,000. No, vipande 2,000. Sasa hivi anakuja anataka kuangalia, ina mtoto huyu ameshakuwa kama aliweka mwaka 2005, huyu mtoto ana miaka 15. Kama tuashumu kwa mtoto alikuwa anazaliwa ina kwa miaka 15 ile shilingi 200,000 itakuwa imezaa imefikia shilingi 1,146,000. Kwa hiyo ina maana kwa mtu ambaye ameweka 200,000 mwaka 2005 kwa ajili ya mtoto wake, akaja sasa hivi UTT, jamani naombeni pesa yangu, atakuta kwenye akaunti yake kuna shilingi 1,146,000. Ina maana ile 200,000 imeweza kukua thamani yake. Lakini vile vile mtu ambaye ameweka shilingi milioni 5 kwenye akaunti ya watoto kwa miaka 15 atakuwa shilingi milioni 28. Kwa sababu kama tunavyosema kwamba kipande kimekuwa kutoka shilingi 100 mpaka shilingi 573. Hiyo ndio thamani halisi ya kipande. Hasa angalia kwa mfano mtoto wako kwa sasa anazaliwa ana mwaka mmoja, mpaka 2008. Sasa hivi mtoto ana miaka 15, ina maana yuko sekondari, ana milioni 28 kwenye akaunti yake. Mtoto huyu hata bahati mbaya mzazi amepata chochote kile, hauna uwezo wa kumsomesha, mzazi hayupo tena, mtoto huyu atasoma, pesa hii itamsomesha chuo kikuu na vile vile akamaliza na akapata mtaji wa kuanza maisha yake pale. Kwa hiyo hii ni akaunti ya watoto. Sasa tunawezaje kuwekeza katika akaunti hii? Mfuko wa watoto kuwekeza ni rahisi sana. Kuanzia shilingi 10,000 mwekezaji anaweza akaweka pesa yake. Kwa mfano unafungua akaunti ya watoto ambapo tunasema mwekezaji ili afungue akaunti ya mtoto anatakiwa mzazi au mlezi awe na picha yake ya mzazi, picha ya mtoto pamoja na kitambulisho cha mzazi ambayo inaweza kuwa kitambulisho cha taifa cha kupigia kura, leseni au passport. Anajaza fomu zetu kwa ajili ya maombi ya kufungua akaunti. Then baada ya hapo mwekezaji huyu atapewa akaunti yake na huyu tayari anakuwa tayari mwekezaji. Anaweza kwenda kuwekeza kwa sababu kiwango cha chini kabisa cha uwekezaji katika mfuko huu ni shilingi 10,000, lakini mwekezaji anaweza kuendelea kuongeza kidogo kidogo kwa kiasi cha kupungua shilingi 5,000. Ina maana hiyo 5,000 ni kiasi cha chini, lakini unaweza ukaweka kiasi chochote ulicho nacho. Kwa hivyo ni viwango ambavyo Mtanzania yeyote mwekezaji hata wa kiwango cha chini kabisa ana uwezo wa kuafodi na kuwekeza kwa ajili ya mtoto wake kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Huu ndio mfuko wa Watoto Fund. Anza kuwekeza sasa kwa ajili ya kumtengenezea maisha yako mtoto wako maisha bora na yenye mafanikio na kuhakikisha kwamba anafikia malengo yake ya kielimu. Tuje tuangalie mfuko mwingine, mfuko wa Jikimu. Kama nilivyosema mwanzo kwamba mifuko hii inalenga mahitaji mbalimbali. Kuna wengine anataka kwa ajili ya kukuza kipato chake, lakini mwingine anataka kupata gawio. Kwa UTT ndio biashara yangu. Baada ya kwenda kufanya biashara, kwenda kulima shamba, kujenga nyumba, kuuza, kufungua duka, mtu huyu anaamua kuweka pesa ya UTT, the UTT zalisheni hii pesa, nipeni ile faida yangu. Kwa hiyo ina maana huyu ambaye yuko kwenye mfuko wa Jikimu, yeye analenga aidha kukuza mtaji au kupata gawio. Gawio ni sehemu ya faida ambayo inapatikana baada ya kuwekeza. Kwa mtu huyu ambaye anataka kupata gawio, basi atakuwa anawekewa ile faida kwenye akaunti yake ya benki ambayo tuwekea kila pale tunapotoa gawio, kwa maana ya kujikimu. Tunasema kujikimu. Kwa hiyo inamsaidia mtu kujikimu. Na mwanzoni mfuko huu ulenga sana kuwataje sana hawa tunasema retirees, watu ambao wameretire, wameshastaafu. Watu wengi unakuta umri umeshaenda, hawezi kupambana na kasi za biashara. Kwa most of them wanaweka pesa ya UTT, ile unapata ile faida kwa ajili ya kujikimu. Hii nao pia tunasema ni fursa kama fursa nyingine za biashara. Hasa unaweza kuweza katika mfuko wa Jikimu. Mfuko huu tuseme kwamba una magawanyiko katika maeneo matatu. Kwanza, kwa mtu ambaye amelenga kukuza mtaji, kianzio ni shilingi 5,000 tu. Kwa hiyo ina maana najua 5,000 kuna mtu anashindwa kuafford shilingi 5,000. Kwa hiyo kuanzia shilingi 5,000 unaweza ukaanza kuwekeza na ukapata faida. Lakini vile vile kwa mtu ambaye amelenga kupata gawio, basi ambaye atawekeza kuanzia shilingi milioni 1, huyu mtu huyu ataqualify, ataweza kupata gawio mara moja kwa mwaka. Na ambaye kawekeza kuanzia shilingi milioni 2, basi mtu huyu ana uwezo wa kupata gawio mara 4 kwa mwaka. Hasa kinachotokea ni kwamba mwekezaji atapata wastani wa 1% kwa kila mwezi kwa miezi mitatu, ambapo tunasema kwamba kwa mwaka litani ya mifuko hii umekuwa kuanzia 12% hadi 14%. Kwa hiyo ina maana tunaangalia kwa mfano huyu ambaye anapata kila baada ya miezi mitatu, tunasema anapata kila robo kota. Tunaangalia performance ya mfuko kwamba mfuko huu kota hii au msimu huu umeperform vipi. Kwa hiyo mwekezaji atapata wastani wa 1% kwa mwezi kama sehemu yake ya gawio, na baadhi ya pesa itabaki kwenye akaunti yake kwa ajili ya kukuza mtaji wake. Lakini ambaye ameweka kuanzia milioni 1 huyu atapata faida hiyo mara moja kwa mwaka. Hasa tuangalie kwa mfano, labda tunajaribu kuangalia mtu ambaye ameweka labda shilingi milioni 10, aliweka mfuko huu nao pia ulianzishwa mwaka 2008. Kwa mtu ambaye aliweka milioni 10 kwa akaunti yake, ina maana mtu huyu sasa anakuweza kupata wastani wa shilingi sasa milioni shilingi ngapi? Shilingi 100,000 kila mwezi. Huo tunasema ni average. Lakini ukiangalia pamoja kwamba anapata ile gawio kila mwezi, kwa sasa hivi kwa mfano kuna baadhi ya pesa ambayo inabaki kwenye akaunti yake kwa ajili ya kukuza ile akaunti yake. Na pamoja kupata shilingi 100,000 kila mwezi, basi mtu huyu atakuwa na shilingi milioni 16 kwa akaunti yake. Kwa pamoja kwamba kapata faida, lakini bado kuna milioni 6 faida ambayo ipo kwenye akaunti yake ya UTT AMIS. Kwa huu ni mfuko wa Jikimu ambao watu wengi wajua kwa maana ya kwamba kujitengenezea Tunasema faida, tunasema kwamba fainali uzeeni. Kwa hiyo wewe kama una ni mwekezaji au unaweza ukawa mfanya biashara au ni mfanyakazi, unaweza ukaanza kutengeneza mpango wako wa uwekezaji sasa hivi. Fungua akaunti ya Jikimu, anza kuweka kuanzia shilingi 5,000 kidogo kidogo kwa kiasi chako utakachojaliwa, lakini vile vile unaweza ukaongezea kwa kadi ya uwezo ambao utakuwa nayo, na baada ya muda unapofikia kwamba labda umestaafu au umefika sehemu kwamba kipato chako kimeyumba, unaweza ukawa unapata faida kutoka UTT, UTT ya kulipa wewe kama mshahara. Kwa hiyo itaenda sehemu ya kupata mshahara pale ambapo unakuwa umestaafu au hauna uwezo wa kipato kingine. Kwa hiyo ni akaunti nzuri sana kwa ajili ya kutengeneza kipato cha baadaye, lakini vile tunasema sio baadaye tu, ukiwa na emergency pia, kwa sababu mfuko huu unaruhusu mtu kutoa pesa muda wowote ndani ya siku 10. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kupata faida yako, unapata emergency, unajua kuna pesa yako UTT, lakini vile vile ukawa umeweka malengo mbalimbali. Kwa mtu malengo ya kujenga nyumba, malengo ya kununua gari, malengo ya kukuza biashara. Kwa hiyo unakuwa malengo yako ambayo unajua nataka kuweka pesa kwa miaka fulani, baada ya hapo unaweza kutimiza malengo yangu. Kwa hiyo nawashauri wawekezaji wote, muda ndio huu. Hakuna kuchelewa katika uwekezaji. Anza kwa kiasi ulicho nacho. Tunasema UTT ni kibubu digitali, kibubu ambacho kinakufanya wewe uweze kumanage uwekezaji wako, kwa sababu kupitia simu yako unaweza ukacheki salio muda wote, ukawekeza na kujua mwenendo wako wa uwekezaji jinsi unavyoenda. Ni sehemu salama ya kuwekeza na kukuza mtaji wako. Karibu UTT AMIS.